Hapa Kiharu, hapa kwa Stanley Jido Matiba, munasemaje? Ati munasemaje? Kahuro munasemaje? Ate murauga atia? Ate? Ate atia? Wacha nione harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi! Wewe muuaji! Wewe mtu ya kutenga! Wewe mtu ya Singapore! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Alinifukuza kazi kwa sababu mimi ni mwanaume kamili. Nilikuwa namwambia asiumize watu wetu. Akanifukuza, nilimaliza pombe. Imerudi haijarudi. Akanifukuza kwa sababu nilikuwa nimetengeneza kahawa na majani chai. Akaweka Deputy President Bonoko Badia, si ndio? Ile mtu anaitwa Soprano, si ndio? Huyo mtu ni mtu ya Yesa. Akiambiwa kila kitu na Kasongo anasema, wewe Soprano, enda Kahatia, chukua mahindi na maharagwe, pelekea wazee huko wakule. Tumbo ikitaka kuguruma acha igurume. Soprano ni bure si bure? Ni bure si bure? Pale Meru mimi nilimuita akiwa waziri ya usalama, nikamuuliza, wewe Kindiki, wewe ni mtoto wetu hapa mlimani, mimi naona wewe West Pokot, naona wewe Baringo, naona wewe Marakwet unasaidia Wakalenjin, na ni sawa kwa sababu ni Wakenya, wasipigwa na mabadia. Lakini ukisaidia Wakale, kwa nini hujasaidia Wameru? Unajua vile aliniambia, wacha kwanza nisaidie watu ya rais, ndiye alinipea kazi. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Sasa pale Meru, Wameru wanauawa kama kuku na mabadia. Na huyu Soprano kazi yake ni kuzunguka na maharagwe na pesa kwa gunia, akifuata William Ruto na kumuibia na kusema vile ako mtu ya maana, na Wameru wanauawa na yeye amekaa. Alafu nasema ati yeye ni fire. Sasa Wameru wanauawa, yeye anasema ni fire. Ati anasema ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni soprano si soprano. Hiyo mtu ni bure si bure? Ni bure si bure? Aende asiende? Jaluo ni watu wazuri sana. Nyinyi mumesoma sana. Mumekula samaki, akili yenu iko juu zaidi. Na nyinyi mko na maprofesa na madaktari. Lakini mimi ni rafiki yenu. Nataka nimwambie nyinyi, huyu Kasongo ana shida huko kwenu vile alikuwa na shida hapa. Alikuja hapa akatudanganya na Biblia. Alikuwa anaiba nyimbo zetu. Alikuwa hata anaongea Kikuyu, akatuweka kwa box. Tukampatia kura milioni 4, akatupiga teke. Nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo akimalizana na nyinyi mtakuja kuniambia. Juzi ameiba hoteli ya Raphael Tuju, Mjaluo kutoka huko Siaya. Jana usiku Raphael Tuju ametekwa nyara, wanataka kumuua. Sasa niulize nyinyi Wajaluo, huyu Kasongo ameumiza watu ya mlima, mkiona sisi tumempatia kura milioni 4, nyinyi mtu kwa kura 1.5, mkipatia ya kura atakuja kuumiza nyinyi. Amemaliza ODM, amemaliza biashara yenu, na nyinyi mnacheza na yeye. Sisi naibia nyinyi siri tu. What you do with the information is up to you. Sisi tumemwambia Kasongo tunamjua. Tunataka tukue na operation inaitwa Fagia. Nikisema harambee mnasema fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Wamabosho, Soprano na Kasongo na Kasongo na Kasongo. Serikali ambaye tutaunda, kazi ya kwanza ni kuregesha masomo bila malipo ya shule za msingi tulipewa na Rais Mwai Kibaki, turudishe hapa. Harambee!
Ya pili, masomo ya shule ya upili ya day secondary school tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta, masomo bila malipo tutalegesha hapa Kiharu na kwingineko katika Jamhuri ya Kenya. Harambee! Mpango wa Linda Mama tulipewa na Rais Uhuru Kenyatta ya wakina mama wetu wakienda kujifungua wasilipishwe chochote. Tutalegesha mpango wa Linda Mama ya kusaidia wamama wetu. Tutaunda kitu inaitwa Guaranteed Minimum Return, GMR. Bei ya mawe tumekubaliana ya kahawa, majani chai na maziwa, ndio bei isiende chini ya kuumiza mkulima. Pia tumekubaliana, tulikuwa na program inaitwa NHIF. William Ruto akaondoa, akaleta mnyama anaitwa SHA. Huyo mnyama tutaichinja asubuhi na mapema na tuzike, tuipige marufuku, turudishe mpango wa NHIF. Harambee! Harambee! Pia wale askari wote, ngoja kidogo, wale askari wote walipiga watoto wa Gen Z wakawaua, wakapiga risasi mguu, hao polisi watakamatwa wote na kupelekwa kotini. Harambee! Harambee! Mambo ya biashara tunataka kutengeneza, kusikuwe maleseni mingi, ikuwe tu leseni moja. Ukikata leseni moja ya biashara hiyo inatosha, ndio watu wetu waweze kufanya biashara bila kusumbuliwa, si ndio? Pia tunataka barabara zote ambaye zilianzishwa ya Mau Mau na Uhuru Kenyatta hapa Murang'a tukamilishe, ndio wananchi wetu waweze kufanya kazi. Tunataka kupanga mambo ya stima, zile maboma zote hakuna stima tuunganishe.
Leo hii tukiwa hapa, Mheshimiwa Raphael Tuju, tukiwa hapa kwa kanisa, tumepata habari ametekwa nyara kwa sababu ya kutetea mali yake, kwa sababu kusema anajua wezi wa hiyo mali, kwa kusema, kwa kuenda hata kufanya kanisa pale. Tumetoa idhini kwa serikali ya Ruto, kama Tuju atolewi kesho kwa mahakama, zote tutaandamana kutoka Ziwa mpaka kila mahali pengine. Wangapi wako tayari kuandamana? Kwa sababu Tuju alikuwa waziri wa Uhuru Kenyatta.
Ile katiba ya Rubia na Matiba inatupa ruhusa na uhuru wa fikra na usemi. Hiyo katiba ndio tunaambia Bwana Ruto, you have no powers kusomea makanisa ati kuzuia Riggy G ama Kalonzo ama Wamalwa kuja kwa kanisa la Kahuro ACK. Pili, tumesikia Bwana Ruto ameamua sasa siasa yake ni ya matusi. Leo tunamwambia Bwana Ruto, hatuna shida na matusi yako. Sisi hatutashiriki kwa siasa ya matusi. Unaweza tutusi vile unataka, lakini kile hatutakubali, hayo matusi sasa yamekuja kuwa vitisho. Ametoka kwa matusi, ameingia kwa vitisho. There is where we draw the line, Bwana Ruto. Hatutakubali siasa ya vitisho. Bwana Aaron Cheruiyot, seneta wako kule Kericho, eti anaanza kutisha Riggy G, ati wewe Riggy G tunakukujia, ati tutakushika tukuweka korokoroni. Leo tukiwa Mlima Kenya, tuko hapa kuambia Bwana Ruto, tumekuja kwa Stanley Njindo Matiba. Tunajua yale mlifanyia Matiba. Mulishika Matiba, mkamweka korokoroni, mkamfanyia mambo, sijui ni shindani gani mlimpiga kule korokoroni. Matiba never recovered until the day tulikuja kumzika. Hatutakubali ninyi mjaribu kuguza huyu Riggy G, mkiguza Gachagua mmeguza Kenya yote.